Wiki iliyopita tumepokea ripoti tatu zinazofanana. Kwanza, iliyokuwa hoteli maarufu ya Nguridoto kubadilishwa kuwa matumizi na kuwa bweni la chuo katikati ya kampeni za kitaifa kuboresha utalii. Kama tujuavyo, utalii unahitaji hoteli nzuri. Pili, mgogoro kati ya kiwanda cha Dangote na benki ya RSK unaotishia kufunga kiwanda hicho muhimu katikati ya uhaba mkubwa wa saruji nchini Tanzania. Tatu, tangazo la kufungwa kwa kampuni ya New Habari Corporation kutokana na kushuka sana kwa mauzo ya habari. Kama ni kweli, hili ni pigo kwa soko la ajira rasmi na isiyo rasmi katikati ya kilio kikubwa cha ajira nchini. Siku za karibuni basi ilifanyika utembezi, nilitembelea jiji kubwa la Buenos Aires huko Argentina. Niliweka kambi hoteli kubwa iitwayo Glorious Hotel, ina vitanda zaidi ya 600. Dakika chache baada ya kuingia chumbani alikuja meneja mkuu na kuomba kuongea nami kwa dakika chache. Aliniambia yafuatayo. Mwenye hoteli aliamua kuuza hoteli na kuacha biashara kwa sababu ilikuwa inatengeneza hasara. Jambo la pili akaniambia wafanyakazi wapatao 300 pamoja na watoa huduma kwenye hoteli, yani suppliers, waliungana na kufungua kesi kumzuia mwenye hoteli kuiuza. Jambo la tatu, walishinda kesi lakini kwa masharti kuwa wamlipe mwenye hoteli fedha anazohitaji kila mwezi. Jambo la nne, wafanyakazi na watoa huduma walikutana na mwenye hoteli na kukubaliana wao kuendesha hoteli na kumlipa kiasi walichokubaliana kila mwezi mwenye hoteli ile. Jambo la tano, wafanyakazi walikutana na kukubaliana kupunguza mishahara yao na kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha wanabaki kwenye ajira bora, kupata kidogo lakini uwe na kazi. Basi baada ya kunieleza hayo akaniomba mambo matatu nimfanyie. Jambo la kwanza akaniambia lazima kuzima taa kila ninapotoka nje ya chumba. Jambo la pili akaniambia nijitahidi kubadili taulo na mashuka kila baada ya siku moja badala ya kila siku. Unajua kwenye hoteli unatakiwa shuka utoe asubuhi. Yaani ukilalia leo, kesho asubuhi unatoa. Lakini alimwambia shuka utoe baada ya siku moja. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 utabadili shuka. Jambo lingine akaniambia nijitahidi kufunga maji wakati wa kujipaka sabuni. Yaani unapooga wakati unapaka sabuni usiache bomba likitiririka maji. Jitahidi kwamba umelifunga bomba, unapaka sabuni, ukimaliza unafungulia bomba, unaendelea. Anasema kufunga maji wakati wa kujipaka sabuni ninapooga na ya kufungua ninapoyahitaji tu. Kwa hiyo ninafungulia maji pale ninapoyahitaji. Kama najipaka sabuni ina maana situmii maji, kwa hiyo natakiwa nifunge bomba. Alisema nikifanya hiyo nitakuwa nimeokoa fedha na ajira za watu niliyokubali. Nilikubali na yeye akaondoka. Sasa hebu jiulize, unajifunza nini katika hadithi hii fupi ambayo nimekupa? Kila mtu afikiri na kutafuta majawabu. Kufunga kiwanda, kufunga hoteli, kufunga shule, kufunga chuo, kufunga kiwanda na kadhalika, si kumkomoa mmiliki. Wamiliki walio wengi tayari wana hela ya kula, nyumba za kuishi, matibabu na watoto wao wanasoma. Anayeumia ni serikali anayelazimika kushughulikia na wahanga wale walioacha kazi au wa kufungwa kwa taasisi hizo. Hata wamiliki wakipelekwa jela, ina maana huko gerezani kitakachofanyika, serikali itahitajika ingia hasara, kwa maana itaongeza ajira kwa maaskari magereza na itaongeza oda ya kupatiwa bunduki zingine na kupatiwa risasi za ziada. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kufanya jambo fulani si kwa ajili ya kumkomoa mtu. Tunajikomoa sisi ambao tunafanya kazi kwenye kipato cha chini. Mwenye mali huwa hatumkomoi, kwa maana yeye tayari ameshajiwekeza. Nini lengo la kuambia hili? Kwamba tujifunze jambo fulani sisi wenye vipato vya chini, tufanye kazi kwa juhudi, tujitume na tusikimbilie kuweka migogoro sehemu za kazi, kwamba tusababishe migogoro sehemu za kazi ili mwajiri wetu apate hasara au kiwanda kifungwe.
Hiyo sio sababu ya wewe kuokoa kipato chako. Ni bora ukafanya kazi ukapata kipato kidogo kuliko kukosa kazi ukakosa kipato kabisa. Wewe ndio utakayepata tabu na familia yako. Asante, naomba tuzingatie hasa tuwapo kazini. Naomba kila mtu alifikirie hili na alitathmini. Wamiliki walio wengi tayari wana hela ya kula, nyumba za kuishi, matibabu na watoto wao wanasoma. Anayeumia ni serikali inayolazimika kushughulikia wahanga wa kufungwa taasisi hizo. Hata wamiliki wakipelekwa jela, itaongeza ajira ya maaskari magerezani na oda ya bunduki na risasi za kutosha. Sisi tunaomba tukubaliane, tufanye kazi kwa kile tunachokipata, tulizike na kipato tulicho nacho. Asante, usisahau kusubscribe page yetu. Tukutane wiki ijayo.